Na seneta wa Kakamega anaitwa Cleo Malala.
Haya, watu wa Kibingoti, hamjambo? Muko sawa? Mimi nimetoka kule Ingo, kule Kakamega, kukuja kutafuta urafiki na watu wa Mlima Kenya. Mumeona tumetembea na viongozi wetu Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Weta. Mumekubali urafiki baina yetu na nyinyi watu wa Mlima Kenya. Sasa sisi, mimi leo kama kijana mdogo nimekuja hapa kutoa ushuhuda, na ushuhuda ambaye nataka kuwapatia sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tumekuwa kwa opposition miaka mingi sana, na yule mtu ambaye ametuweka kwa opposition ni mheshimiwa ule wa vitendawili. Huyo jamaa ametudanganya, ametuweka kwa opposition miaka yote, wakati tumempigania tukapigana kwamba ati ameshinda kura, sisi watu wetu wakaaga dunia wakaumia, yeye akaenda kwa handshake na hata hakutuambia ameenda kwa handshake kule, amekula. Sasa anatuambia kwamba tumuunge mkono. Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tumesema tumechoka kubeba huyo mzee wa kitendawili. Sasa ati wanawabebea huyo mzee, anawaletea hapa Kirinyaga. Mtachukua huyo mzee? Mtakubali huyo mzee? Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, huyo mzee ametufundisha tabia mbaya. Ametuambia ati sasa sisi tukitaka kushinda kura ni lazima tuende kwa mganga ndio tushinde kura ya urais. Ametuambia tukitaka kushinda urais ni lazima tulinge mawe ndio tuingie State House. Sisi tumesema tumeachana na mzee wa kitendawili, tunataka tushikane na Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Weta tuingie State House. Wangapi wanaunga mkono hiyo? Na mwisho, mimi naambiwa tukiwa kule mkoa wa Magharibi ati nyinyi watu wa Mount Kenya, ati kura yenyu ni mtu mmoja ako nayo, ati Uhuru Kenyatta ndio ako na kura yenyu. Ni ukweli? Ati anakuja hapa Sagana on Thursday kusema kwamba mpigie mtu wa kitendawili kura, mtakubali? Mimi nawaomba tafadhali msimame na hii team. Nikisema harambee, mnasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Asante kabisa.